Endapo ukiendelea kunifuatilia mambo yangu na endapo ukienda kumwambia mama, nitakufanya kitu kibaya.
Mimi ni mtu mzima, ni mwana mingi.
Sasa angetoa kauli yake ya mwisho tungejua.
Nije koba. Leo sio eh?
Sasa nikwambie hivi. Natoa sigara yangu hapa nawasha navuta. Itakapokuwa imeisha sigara, na wewe huo umeshamaliza kukomba kila kitu chako kilichomo humu ndani na mlango wangu huo umefunga na umeondoka zako.
Ukiondoka hapa mimi nitaenda wapi?
Nisaidie nikusaidie.
Usijali, changamka basi.
Haya.
Mimi kitu ambacho naona sasa hivi issue ni kukaza tu. Kukaza zetu. Sawa, mimi naamini kwamba maisha yanabadilika. Unajua sasa hivi kipindi hiki cha
Baby huyo.
Wow. Wow.
Karibu bwana. Karibu.
Niambie.
Asante. Mambo.
Fresh, karibu.
Haya, asante.
Yeah.
Sawa.
Mambo.
Meji lake, meji lake.
Naambia shemeji yangu.
Kama kawaida.
Naona umetulia mwenyewe, umetulia mwenyewe.
Si unajua.
Eh? Sawa. Kivipi?
Kuonekana kwa sababu sasa unajua unamwona huyu yupo mtaani, bali sio yeye siku zote. Unajua yeye ni Simba, mimi ni Yanga. Lakini baada ya timu ile kucheza, maskini ya Mungu, Simba ikaja ikafungwa. Haya, baada ya kufungwa Simba, basi bwana akaja kama Simba akaja katika Yanga na akaja kabadilisha mavazi kuanzia chini, ukimwangalia huyo mtu mpaka juu.
Ila zimemwakisha.
Unajua shemeji, mimi ni enga. Chochote kile ukitundika kinatulia.
Mshikaji ajisikia sana huyo.
Haya.
Ajisikia sana.
Baby. Rafiki yangu
Okay.
anaitwa Shania.
Shania.
Asante. Shania. Shemeji yangu.
Bibi wangu.
Yeah. Unajua bwana Hadady, kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu anakuambiaje? Nisaidie, nikusaidie. Haya. Unajua wewe mdogo wangu, siku zote nakwambia ukiacha mlango wazi, afu unaomba Mungu nisaidie, afu mlango uko wazi, mwizi anaweza kuingia mpaka ndani, akaja akaiba kila kitu na kuondoka nacho. Lakini unafunga mlango wako, afu unasema Mungu nisaidie, kweli mwizi akija kuna mlango ufanye umefungwa, hawezi kufanya. Kwa nadhani mimi misali yangu mimi ina maana. Najua ni kitu gani ambacho mimi namaanisha. Kwa hiyo hapo ni kazi kwako, sio mpaka tusumbuane. Na yeye.
Haya bwana.
Haya bwana.
Kwa hiyo mimi nafurahi mmekuja. Kwa sababu leo ilikuwa ni zamu ya mwanashemeji yangu kupika msosi. Kwa hiyo ulipokuja anafurahi sana.
Kwa hiyo yani tulivyokuja shem kasema alhamdulillah.
Kwa sababu kila siku ikifika zamu yake basi tukisema tunajiandaa sio kula ugali, tunajiandaa kula panado. Kwa ugali kuna mabunyi mabunyi kama panado. Yeah. Kwa hiyo tunajiandaa kula ya panado.
Hatari sana.
Kwa hiyo nafanya michakato kidogo kupika.
Sawa.
Afu uzuri umekuja na bibi hapa, mtasaidiana Shania huku kupika pika masorotoja, nataka leo tule mapochopocho.
Shemeji huyo. Shemeji yangu mwenyewe.
Mwenyewe
Basi sawa, ngoja tukapike.
Sawa.
Haina noma. Shemeji, msaidie saidiana na bibi Shania hapa nini? Mkorofishe leo tule kule masorotoja.
Niwacha bwana.
Masorotoja.
Basi sawa.
Fanya hivyo. Pindua pindua mambo, changanya changanya kama zege.
Shemeji. Wacha bwana.
Mimi sinakujua connect wewe. Oya. Ah, mwanangu shemeji yangu kama vile kajua rangi ninazozipenda. Ndio mtoto chocolate rangi nyeusi, yani ile usi fulani hivi, unajua usi beautiful ule mzuri.
Mimi mtoto ukiangalia katika mazingira mtoto kwanza
Jicho jicho.
eleweka bado.
Jicho nyanya.
Kitu kitunguu kwa sababu ukiangalia katika nje ana kope fulani hizi. Zile kope kama siku sisi tunakuja tunaamka tunakuta uchafu chini. Sawa. Yeye pia wasiwasi. Haya Mungu sio. Sawa.
Mashallah. Eti mashallah. Jamani. Na nyie tena ndo mfanye mpango hapa mtuletee mtoto na sisi.
Wewe. Ni haraka haraka ya nini bwana? Tunakula ujana kwanza. Ya nini kukaa kuzeeshana?
Ujana kwa hiyo mnataka mjikuzaa mkiwa wazee tena.
Kwani hata huyu akizaliwa si mwenetu tunamlea?
Kwani vibaya mtu kusema mtoto wako ndio mtoto wenu, lakini la ya kitu mnaweza vile mtoto kumte mama mzazi, baba mzazi. Au mnataka mzee mkiwa vizee huko tena?
Haya bwana. Ila mimi shoga yangu yani naongea hapa lakini sielewi elewi, naona tumboni kama kuna wadudu wanacheza cheza, yani naona nukta nukta.
Kuna tembele huko nimenunua ndani. Na mboga nyingine tutaulizia hapo hapo. Kalipike tu na ugali.
Haina shoga yangu, mimi leo nataka ukae tusteliki mimi leo. Basi ngoja tuende.
Ngoja
Ufanye mpango uzee huu jamani.
Sina maji wewe yake.
Maji nyuma nilichowashia.
Kunywa bana hata kidogo. Pisha nikuweke. Kunywa kidogo. Ndio kidogo tu hivyo.
Ngoja nimwekee mkono mtoto. Sikiliza, sikiliza. Wanasikia ndani kuna uwanja wa mpira huko. Mtoto kama lidume liachecheza mpira wa miguu.
Mtoto alikuwa mtundu, yaani akitoka nta mshapa.
Hivi labda kwenye miezi mingapi? Miezi 4 labda au 5 hivi mtoto anaanza kucheza au 6. Au
Kwenye miezi 5 hivi mtoto inabidi awe anacheza, maana asipocheza inakuwa tatizo.
umeambiwa lini? Wewe umezaa mtoto hata mmoja? Mbona kwa mnafiki?
Hamna, sisi tunaenda kliniki hivi tunakuwa tunaambiwa sasa, tunaelekezwa na mama. Maji yenyewe ndio ameshakatika tena. Toka potea. Usiende nje. Hadady,
Wasemaje?
mbona unaondoka hujaacha kitu pale mezani? Kuanzia asubuhi hujaonekana, umerudi sasa hivi. Umerudi pia napo kuniachia hela mimi nakula nini? Kuanzia asubuhi sijakula, sasa hivi mchana napo sili. Nakula nini mimi Hadady? Hivi unaonea huruma na hii hali nilokuwa nayo kweli?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba nakutesa au? Nazungumza na wewe. Hivi unataka nifanye nini labda ili unielewe? Yaani hapo ni kukudhihirishia kwamba sikutaki na kuonyesha kwamba nimekuchoka. Kwani mara ngapi nishakwambia utoke uende kwenu? Wewe una kwenu, una ulikozaliwa na ukakua. Nazungumza na wewe. Mara ngapi tunazungumza mimi na wewe na tunakubaliana kwamba uende kwenu?
Mimi nikiondoka nafikiri mimi nitaelekea sehemu gani?
Ah, wewe umezaliwa na mimi. Tumekuwa wote mimi na wewe. Wewe si unakuwa na wazazi wako wewe. Sikutaki mwanamke. Nimekuchoka. Mimi nikikuangalia hivi natamani kama vile nikumeza afu nikutapike. Afu nikufikie fikie na michanga. Sikutaki. Yaani kukuonyesha kwamba sikutaki. Nenda kwenu, kwenu. Sikutaki. Wewe unanitafutia mimi balaa nishaona. Wewe unataka mimi nikupangue pangue wewe. Unataka nikuvuruge vuruge, yaani hivyo viungo vyako hivyo sikoni peke yake, jicho nike peke yake, pua, meno kila kitu nike peke yake. Alafu sasa mji huu waje kuniona mimi mbaya. Wewe unataka mimi watu waniandike kwenye gazeti. Nimeshakuona. Sasa la kwako unalotaka hilo litatimia. Litatimia nakwambia.
Niambie shemeji yangu.
Mimi sijui. Ninapata sasa hivi ni rafiki yako ndani haeleweki wala nini. Amekuwa kunywa pombe sasa hivi. Amekuwa ni mtu wa starehe wa wanawake. Hata mimi sasa hivi aniheshimu. Kila siku sisi ndani ugomvi.
Shemeji, hivi unaongelea ni huyu unamjua mimi au maana hapa sielewelewi kabadilika vipi yani?
Shemeji, huyo huyo Hadady nimemzungumzia hapa. Sasa hivi Hadady amebadilika kwa kiasi kikubwa. Yaani sasa hivi yeye amelewa, anatukana. Kianza kunipiga ananipiga. Shemeji, nimevumilia mpaka nimechoka.
Kwa sababu shemeji unavyoniambia Hadady aachi hela, anakunywa pombe, sielewi. Yaani unajua, unakumbuka yule mzee alikufuata leo kule, tuna wiki ya tatu sasa hivi Piga pale kazi, sio kama wale mabosi wengine, oh hela kesho. Yeye anatoa hela hapo hapo. Na tumechukua dili kwa 400,000. Sasa wewe unaponiambia hapa aji, kwa sababu kule akija asubuhi anywi pombe, anuki pombe, anywi kilo chochote, atumii kilo. Sasa wewe unaponiambia hivyo na hata sijai kumuona na mwanamke. Sasa wewe unapokuja kuniambia dadi sasa hivi kabadilika, unanichanganya shemeji yangu. Yaani sijui nikwambie nini. Hela kuachia, yani hapo una mtoto mdogo.
Yaani hivyo hata ajali kabisa rafiki yako kama mimi na mtoto mdogo natakiwa nile, lakini hana hilo wala lile, akirudi anapenda tugombane tuwape mafaida majirani. Mpaka lini yali?
Sema nini shemeji? Fanyie mpango wa unga na mboga, nikisharudi nikikuachia niende kwa sababu najua alipo.
Sawa.
Ehe, najua kabisa alipo ili maisha mengine yaendelee. Sio shemeji yangu.
Ah,
Wewe ndio shemeji yangu au vipi?
sawa.
Wewe ngoja mimi nitembee kidogo.
Ah, karibu.
Unaona ndugu yangu Alasi,
Nakusikiliza.
katika maisha haya au tunakuja sisi ndio tunaongoza, sio wao kuongoza sisi. Ndugu yangu, wewe vitu mnavyofanya sasa hivi mimi sivielewi. Shemeji mimi ananilalamikia. Wewe umuelewi sasa hivi, wewe ukirudi kazini kazi kutokea, kama mtoto umshikie, wewe mtoto hutaki kumshika, unamwacha anafanya ni kazi. Ndugu yangu sasa hivi umebadilika sana, yaani toka kuliko zamani. Ndugu yangu mimi nilikuwa na mwanamke nje hapa hapa. Nijue kweli mwanamke huyu mwanamke. Lakini huko ndugu yangu unakuja huku kupiga mara unamfikia mwingine hata siri za msingi wowote. Hivi kweli ndugu yangu wewe sasa hivi ni mtu huyu unao sasa hivi unafikiria sio yule mwanamke kama sisi tukaa naye chini, wale ni wetu, wale hawezi kwenda sehemu yoyote, lakini wewe ndugu yangu sasa umebadilika na hata mimi sielewi kabisa. Unafanya sivyo, mimi nakwambia. Au ni
Naweka nukta au bado naendelea kuongea?
wewe usiniambie mimi kuweka nukta, mimi nakuelesha maisha mwanangu. Sasa mimi utaniambiaje nimeweka nukta? Mimi naongelea maisha yako wewe na mke wako. Wewe unaniambia mimi nimewekaje nukta sasa? Mimi sina tunaongea fresh hivi.
Hivi matatizo yako binafsi wewe tayari umeyamaliza? Au umekosa cha kufanya, si ndio? Umekosa mambo yako binafsi ya kufanya. Kwani yule mwanamke anakulipa wewe? Maana unaacha mambo yako ya msingi ya kuzungumza, mambo yetu binafsi ya kuzungumza kuhusu masuala ya kazi, unakuja kumzungumzia yule mwanamke. Anakulipa wewe, kuna pesa yote ambayo anakupa. Sasa nakwambia hivi, wakati mwingine ukihitaji mazungumzo na mimi, tuzungumze vitu vingine. Sitaki umzungumzie yule mwanamke.
Basi nimefikia huku basi na mimi nakuelekeza. Mimi naona una panic, umekuwa na hasira, hata sijui zilitokea wapi.
Nafikiri utakuwa umenielewa. Kuna vitu vingi vya kufanya mimi na wewe, sawa, na vya kuzungumza. Tuna kazi nyingi mimi na wewe hatujamaliza za watu. Lakini tukae chini tudiscuss kuhusu masuala ya kazi. Lakini unakuja hapo unaanza pepe, mwanamke sio anakupa hela yule, anakulipa yule. Umefiwa? Sana. Wewe, mfute. Hebu mfute hapo, fanya haraka.
Viatu bwana, miguu yake nyororo tu hiyo. Changamka basi, tunataka tuwahi viwanja sisi. Utalinda nyumba hapo. Sawa mlinzi wangu? Fanya kweli, fanya kweli mzee. Hiyo ndio tiba. Kama fresh fresh mwanangu. Oya oya oya. Fresh. Fresh kama nyimbo za juu. Hiyo ndio dawa yako. Dawa yako. Hiyo ndio dawa yako. Usijifanyie kiburi, wasikiliza mwanangu, sawa? Muda wote, dakika yoyote, wewe ukijisikia hamu, njoo, hata kama sipo. Njoo jisaidie, nimefanya unavyoweza. Ikiwezekana hata washikaji wa studio. Yeah. Yetu. Sina shaka. Unajua. Sisi wewe sitaki kuondoka na kwangu. Bye. Fresh mwanangu, fresh. Haina noma. Fresh. Zingatia nilichokwambia. Fresh.
Yangu bora nikukuona. Jina langu mimi naitwa Juliet. Kaka yangu mimi nilikuwa na shida.
Shida gani?
Yaani hapo unavyoniona, yaani sina hata pa kulala. Yaani nazurura tu. Yaani kama kuna uwezekano nisaidia hata yaani kunitafutia kazi au kama kwako najua manake mimi hapa
Kwani wewe umetokea wapi?
mimi nimetoka huko kijijini, nimekuja hapa mjini, sina ndugu, sina mtu yote ninayemjua. Ndio nahangaika tu mitaani. Kwa hiyo kakangu, nimekuona, naomba tu kama unaweza kunisaidia, naomba nisaidie. Yaani hapa tokea asubuhi sijala, njaa inaniuma. Yaani sina hata.
Pole sana. Mtoto mzuri kama wewe afu hujala toka asubuhi.
Yaani kakaangu, yaani maisha yangu ni magumu, maisha yangu ya kuzurura tu hapa unavyoniona, jua la saa 7 wote nimesikia mimi kuzurura, sina ndugu. Yaani sina nyumba pa kulala unavyoniona hapa.
Pole sana, pole sana.
Naomba tu kakangu nisaidie.
Hilo limeisha hilo. Nakusaidia. Hamna tatizo, mbele yangu mimi. Oya oya oya.
Oho! Wala Vipi mwanangu?
Sana. Mchizi wapi? Mbona kuna kufuli?
Ah, mwanangu kaenda kuaje? Mwanangu vipi mwanangu, mbona mchelewa?
Mshikaji. Acheni mchechetu.
Ndio tufahamishe kabisa.
Nini? Simeshaandaa gogo chuma gogo jiwe simeshaandaa.
Meshi.
Hivyo.
Huyo mzee baba.
Sikonde boy.
Oya, kama kawaida.
Eh? Kama kawa mzee baba.
Uno. Everybody sema uno.
Vipi? Yeye anataka msaada, sikizeni wanangu. Sasa huyu demu nimekutana naye kati. Kutana naye huko kati, huyu demu anasema yeye anataka nini? Anataka msaada yeye.
Si hapa kazi hapa.
Yeye hapa za kijijini huko sina vitu gani na vitu gani, anataka nini? Anataka msaada. Sasa nimekuja hapa nikajua mwanangu huyu yupo mwanangu Nado. Sasa kumbe mshikaji katoka. Unaelewa sasa.
Mwanangu atoka mwanangu kaenda kuaja, mwanangu kaenda kudanga sasa hivi.
Nasemaje? Wewe tulia basi. Wewe umesema unataka msaada, ama unataka kusaidiwa. Tulia basi nikusaidie, tulia kausha hivyo hivyo. Kwa wanangu sikilizeni, sawa? Hapo muhimu ni kucheki tu. Njoo. Unajua ile macho hapa na pale kama vipi?
Hapa hapa tosha.
Ndio manake. Sogea.
Nianze naye mimi?
Nini? Acha uboya, wewe unataka msaada. Ndio uweze kupata msaada bure. Lazima utoe na watu huyo hapo. Chukua, cheki wapi, cheki wapi, cheki mazingira.
Baridi mwanangu.
Cheki mazingira huko. Yaani mmoja.
Oh, fasta mzee baba.
Pasta mwanangu.
Fasta mzee baba. Fasta mzee baba.
Unajua wewe unataka kunifanya mimi niandike kwenye magazeti. Sasa mimi matatizo na wewe sitaki. Nimeshakwambia uondoke nyumbani kwangu. Sikutaki na sikuhitaji.
Sasa mimi naenda wapi na hii nyumba? Sasa nafikiria mimi nikiondoka hapa mimi nitaenda wapi? Hivyo uchoki kila siku ukirudishia maneno. Unaniacha siri kitu kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Hilo umeliona haitoshi. Unarudi hapa kila siku ya mtu kunipiga. Pia nalo unaliona halitoshi. Mpaka leo unafikia tu kuniambia niondoke. Mimi naenda wapi na hii hali? Naenda wapi?
Hivyo nimekuzaa mimi. Mimi ndo baba yako au mama yako? Wewe kuna sehemu ambayo umezaliwa na ukakua huko. Kwa nini huku ndo sehemu sahihi ya wewe kwenda? Unaniuliza mimi kwamba nitaenda wapi? Sasa nakwambia hivi. Natoa sigara yangu hapa nawasha navuta. Itakapokuwa imeisha sigara na wewe huo umeshamaliza kukomba kila kitu chako kilichomo humu ndani na mlango wangu huo umefunga na umeondoka zako.
Hadady. Hadady.
Tena unisikilize. Chochote kuleta hapa. Nataka uniambie huyu mtoto balaa. Umemtoa wapi? Umepewa na nani huyu mtoto? Umemkuta kwenye mazingira gani mpaka ukanibebea ukaniletea humu ndani ukanitafutia balaa? Unataka unipeleke polisi? Maana huwezi kujua mtoto yule kawekwa labda kimitego, kesho na kesho kutwa mama yako niko polisi. Au niletee jini ndani linyonye damu.
Mama.
Hujui yuko vipi? Ona nibebe unaletea humu ndani kweli mazingira ya mwanangu, hujui maisha yao unajua vizuri lakini au mimi ni mtu mzima nimeona mengi. Mimi ni mtu mzima nimeona mengi. Naomba unielezee kuhusu mtoto. Ili nijiridhishe kwamba naweza kaa naye, lakini nijue kwamba historia yake iko vipi. Lakini sio hivyo, la sivyo unaondoka naye hivi. Unaondoka naye kweli? Utajua mwenyewe utakapopeleka. Nakusikiliza.
Majanga makubwa kiasi cha kwamba nimekuletea mtoto, naomba tu tumlee vizuri. Yaani hata mimi sielewi.
Tena mnisikilize kwa makini. Tena unisikilize vizuri. Huyu mtoto siwezi kumlea bila kuniambia ukweli. La sivyo, kabebe mwanao uondoke naye. Niambie. Nielezee. Hapo hapo ulipoanzia.
Ilikuwa hivi. Sasa tuondoke.
Mimi najaza. Nishajaza.
Nini? Mbona
Kuna mtu kweli hapa?
hii sauti kama inatokea hii?
Dada. Dada.
Shughuli zangu ya leo yaani
Yaani acha tu Mungu ashukuriwe mpaka hapa tulipofikia.
namshukuru na yule bibi mkubwa hapa nyumbani. Nimeongea naye kakubali.
Kakubali.
Eh.
Kakubali, kasema yani kikubwa tumlee mtoto vizuri, kila kitu tumpelekee huduma pale nyumbani hivyo. Ingekuwa msala.
Msala mkubwa huo. Jambo la kushukuru Mungu sana.
Wewe unamtolea mtoto tu, unampelekea mtoto pale nyumbani.
Nani kwanza atakubali? Kwa mfano leo uletea mtoto hapo utakubali kweli? Huwezi kukubali. Huwezi kukubali. Hata mimi ningekubali.
Kwa mshoga yangu inatakiwa tulee mtoto yule akue kwa mazingira mazuri. Unaona hospitali na tushashushiwa, tutafanya nini?
Lakini shoga yangu hivi mbele kama ile alikuwa nayo. Kweli. Yaani mtu mjamzito katoka huko mpaka msituni, afu yuko peke yake, afu yuko katika hali ile. Unajua jambo la kushangaza sana.
Afu kizuri bila angeongea basi akatoa kauli yake ya mwisho tungejua. Kakaa kimya. Jamani Mungu mwenyewe. Sasa angetoa kauli yake ya mwisho tungejua.
Kweli kabisa. Yaani angejua hata angejitambulisha tu, labda tungejua. Mimi si yupo kwa wanachama.
Ila ndio shakuwa. Tufanyeje? Ndio tushapewa msando, msala wetu.
Ila anatakiwa tuwe makini, maana ile matatizo yenyewe ni kubwa hili. Usipokuwa makini leo mtoto tunaenda jela. Kwa hiyo mashoga zangu, unataka soda gani?
Soda? Soda mia nini? Yaani hiyo hela bora hiyo hela ndio kutupa siku tununulie sisi soda. Uweke mchango, tumnunulie mtoto vipempazi.
Mimi nitaka niwaambie tu, msije mkaniona mmekuja kwetu, mkaniona mimi nina roho mbaya. Kama hivyo, kwani mtu mwenye matatizo huyu jamani? Hebu fikiria yule mtoto leo usiku atakapolala mkubwa hata msumbua. Basi cha kufanya tu tukamsaidie kwa usiku wa leo.
Na ndio kilichobakia sasa, hilo swala kuongea.
Basi sawa.
Haya sawa.
Hivi mambo mwanao ndio umemtuma kwako aje kukufanyia fujo au? Kila siku fujo kwako. Kila siku mtaa tupumui, hatunywi maji ya kahema. Kila siku mwanao mwanao mwanao, umempa mdudu gani wewe? Salamu hiyo kitu gani? Salamu ingekuwa mali uingiza ndani kwako upate faida basi. Mwanao unamfunza salamu au unamfunza kuheshimu watoto wenzake? Nimechoka kunipigia mwanangu. Amjui kama uchungu unauma?
Sisi ni wazazi.
Haujui, wewe si mzazi. Sasa kama ndio kama mzazi ndio ujue uchungu unauma.
Sisi wote ni wazazi. Wewe ongea tu kistaarabu.
Tena ikome na iwe mwanzo na mwisho kunipigia mwanangu. Uzazi wenyewe ndio huu huu. Uzazi wenyewe kwa mashaka. Leba uingi bila ya kuwa na hela. Na uelewe.
Wewe kila siku wewe mwanangu, kila siku kesi zako wewe tu jamani. Mbona naanza kuchoka sasa? Maisha. Ukindua vipi mtoto wa kike? Siku hata ungekuwa mtoto wa kiume. Jamani. Wakati na mawazo yako kuletea kesi. Shughuli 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 jamani. Mbona mtoto
Mama huyu mtoto gani huyu eh? Nimemkuta huko ambapo amezungukwa na kundi la watoto wanataka kumpiga huyu. Tena sasa mtoto akipigwa atakuwa mtoto gani? Eh? Akipigwa ukifano. Yaani akipigwa tu ndio tushamkosa. Yaani nilipomkuta ni mabondeni ambapo mimi nikitoka nyumbani nafunga safari nasema kabisa basi niende sehemu fulani.
Kwani umemkuta wapi?
Huko mabondeni chini huko na bonge la kundi la watoto wanataka kumpiga yeye, mtoto mtukutu wanasema.
Eti inaisha kweli? Usiku unaenda kucheza kwa yako, unaenda kucheza hapo tu jirani. Ulienda wapi? Eti wewe umekuwa mtukutu sana kwa mtundu huyu sasa hivi. Kwa nini kaka? Mimi najua.
Yaani inabidi
Nakuwa hapa mimi najua kwamba Neisha yuko hapo tu jirani anapoendaga kucheza siku zote. Sasa ukiniambia umemtoa mbali.
yaani nimemtoa mbali huyu.
Umeshaanza tabia kwenda mbali. Ukipotea. Eti jamani, mbona nimeshachoka tayari sasa hivi mtoto jamani, mbona unakuwa mtundu kiasi hicho? Nadhani unijui. Nataka kutoka. Unanielewa vizuri? Haya ndani. Na hakuna kutoka. Ndani.
Hayo ndio maisha gani? Tena mimi ndo nishachoka, tena mimi ndo simtafuti tena, mimi ndo
Choka jamani, mtoto gani? Mtoto mtundu kama nini? Mtoto huyu. Neisha. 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 Unafanya nini?
Endapo ukiendelea kunifuatilia mambo yangu, na endapo ukienda kumwambia mama, nitakufanya kitu kibaya.
mwanangu.
Mwanangu huyu.
Mwanangu mdogo.
Mwanangu.
Mwanangu mdogo. Juzi umeondoka umeniacha kizaazaa ndani.
Tumegombana?
Bado tumegombana. Hicho kutana naye.
Sema, mshaanza kugombana.
Yeah. Lakini inabidi nikwambie, sababu hataki kusikia vibaya. Juzi nimeondoka. Nilitaka nite kizaazaa hicho.
Kizaza gani? Cha. Kuna jinsi yake. Sasa nakuja. Ongea basi. Sasa nataka kuongea.
Niliokota wewe.
Umekota wewe ndo. Mimi sasa hivi nachanganyikiwa.
Nilienda
Umeshaanza kuvuta mibangi yako. Unakupeleka vibaya.
nilinunua viatu.
Nenda bwana hivi.
Kweli.
He, tena imekuwa heri kishenzi mkubwa kukutana na wewe.
Kwani kuna nini?
Itikadi mnazoletea hizo itikadi za kimamba mimi sizitaki. Kaje mtoto wako wewe. Itikadi za mwanao kuja kunipigia mwanangu mimi mwenyewe na mtoto vile vile damu ile mimi naijua kama unapiga uchungu wa damu au sio? Kapiga mtoto wangu kaja kafa. Unaweza kuniga mtoto mwingine? Tena imekuwa heri kabisa kabisa kukutana naye njiani. Mimi nilikuwa nakuja kwako, afu ningekuja kwako ingekuwa vibao ungeniona mimi mavi sana mimi mkubwa. Sema kwa vile tumekutana njiani, baridi tutamalizana hapa hapa. Kaje mtoto wako leo. Mimi mwenyewe sielewi mpaka dakika hii hapa. Sijui mbele wala nyuma. Sema nini? Baridi. Hebu nifanyie mpango kisimu. Wewe kitambo kama hiki, mimi mwenyewe hapa sielewi hapo.
Sasa simu yangu ya nini tena?
Wewe ushanipiga mwanangu au vipi? Au unataka tuongeze mingine? Wewe unafikiri basi ya nini? Kupiga piga watoto wa watu. Wewe ungepigwa mtoto wako ungekubali au? Ungekubali ungepigwa mtoto wako? Acha hizo bi mkubwa bwana. Sielewi mpaka dakika hii yani. Hebu
Fanya mpango koba hilo.
Simu umechukua na mkoba tena wa nini?
Nipe koba bi mkubwa, nipe koba. Toa koba hilo bi mkubwa. Mbona unanibisha bi mkubwa?
Mkoba wa nini tena jamani?
Ah, mbishi au sio?
Ushachukua simu, mkoba tena wa nini sasa?
Mbishi mpaka dakika hii.
Umeshachukua simu yangu na mkoba tena wa nini?
Sitaki nichukue mkoba tukutupu bi mkubwa. Toa mkoba huo. Hizi fidia za kupigia mtoto wangu mimi. Mtoto wangu kaumia. Nipe koba hizo bi mkubwa. Mkitambishi. Nije koba. Leo sio, eh?
Kani! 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 Mdogo wako nimemuona kule. Amebadilika, amekuwa jini. Mdogo wako ana mambo ya ajabu. Nimemuona kabadilika kama jini. Kabadilika. Ndio nimemuona kwa macho yangu. Nimemuona kama jini, nimemuona kule kabadilika. Mdogo wako ana vitu tuende ukamuone. Tuende eh? Ndio kabadilika kama jini. Kamuone.
Ukome kunifuatilia.
Ndio.
Najua kama unafahamu kila kitu, na endapo nikikuona unaenda kumwambia mtu, nitakufanya kitu kibaya.